Vipi?
Freshi.
Alafu unaonekana wewe ni mgeni sijui huku kwa sababu yani nikikuangalia kama vile haufanani na watu wa huku.
Mi bwana kweli huku mimi mgeni. Yaani mimi ukisema mgeni mimi mgeni kweli kweli. Alafu mimi nimefikia hapo kwa mjomba wangu.
Wapi?
Hapo nyumba ya jirani hapo. Mimi najua nimetoka Mlogolo. Nimetoka Mlogolo nikasema nimtembelee mjomba wangu Dar es Salaam. Sasa ndo nimefikia hapo. Sasa nikasema kukaa hapa na mjomba, ngoja tu nitembee tembee huko nikatafute vijana wenzangu. Tupige stori mbili tatu wanionyeshe mji ulivyo. Alafu bwana mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Ah, uliza tu, haina shida, relax kabisa.
Maana nikaona nikimuuliza mjomba kidogo itakuwa changamoto. Ila nikikuuliza wewe unaweza ukanijibu kwa sababu wewe kijana mwenzangu.
Eh, kweli kabisa.
Hapa si ndio Dar es Salaam?
Ah, yani unaona hii yote hii? Hii yote ni Dar es Salaam, yote hii ni Dar es Salaam kabisa.
Sawa. Lakini sasa mimi mbona nilivyokuwa mkoani, kule mkoani Mlogolo nilikuwa nikiangalia movie ya mambo ya video video. Naona magorofa, naambiwa Dar es Salaam kuna magorofa, kuna magorofa. Sasa nashangaa mbona hii Dar es Salaam niliyokuwa mimi magorofa hamna?
Kweli wewe ni wa mkoani. Yaani unaona hapa tulipo sisi? Hapa panaitwa Kigamboni. Ulishawahi kusikia mtu anakuambia Kigamboni?
Ndiyo Kigamboni nasikia kwenye video wanasema Kigamboni.
Ehe, sasa hii ni Kigamboni, alafu kijiji au mtaa wa Mwasonga. Hapa panaitwa Kigamboni Mwasonga yani.
Ah.
Ehe, alafu na kuhusu magorofa. Magorofa paka uende town ambako ndo posta. Kuna posta, kuna Kariakoo, ndo kuna magorofa.
Sasa posta hiyo ipo mkoa gani?
Ah, wewe kweli mshamba wewe. Posta ni humu humu da.
Kwa hiyo kumbe hapa tulipo Dar es Salaam.
Yaani hapa tulipo ni Dar es Salaam, Kigamboni, wila hii aka ni kakijiji, yani kakijiji ka Mwasonga.
Ah, kwa hiyo sasa hapa mimi nikitaka nione gorofa lazima niende
Uende posta.
ambayo hiyo posta ipo mkoa gani?
Yaani hiyo posta ni hapa hapa da.
Ah, kwa hiyo hiyo posta ipo Dar es Salaam hii.
Hii Dar es Salaam au uende Kariakoo.
Sawa, sasa mimi mwenzako nilivyokuwa mkoani nilivyokuwa nasikia bwana nikiona magorofa yale nikisikia Dar es Salaam kuna magorofa, mimi nikajua kila unapokaa kama panaitwa Dar es Salaam basi magorofa yamejaa ko.
Ah! Hizo watu mikoani wa shamba. Yaani unaona hii dai sio kila sehemu kuna gorofa. Ila gorofa nyingi ukitaka kuzipata gorofa nyingi kabisa, zile ambazo zinaonekana kwenye TV, sijui wapi, hizo zinakuwa Kariakoo, zingine zinakuwa Posta.
Ndio.
Ukifika pale Posta ndio utaona kuna gorofa zingine zipo hadi chini ya maji, zingine zipo hadi kwenye, yani zimetapakaa yani kila mahali kwa pale Posta sasa.
Ah. Sasa mimi bwana kipindi nalima ndoto zangu zilikuwa bwana nikipata hela lazima nifike Dar es Salaam na lazima mimi nikapaone posta hapo kwenye magorofa sasa, na lazima mimi nifike Kariakoo. Na shida yangu kubwa imenileta huku, nataka nifike Kariakoo. Kwa sababu Kariakoo pale nataka nikanunue majembe ya mkono ili nikaende kulimia mkoani, maana unajua tena majembe ya mjini bwana kidogo yanaonekana yanakaa sana, ila majembe yako yanatuuzia feki.
Kwa umetoka mkoani kuja kununua majembe Kariakoo.
Nimekuja kununua vitu vya mjini bwana. Wewe kila siku ninunue vitu vya mkoani, nikasema lazima nipambane siku moja ninunue jembe la kulimia ambalo limepanda gari. Kwa ndio maana nimekuja kununua jembe huku Dar es Salaam Kariakoo. Na shida yangu nyingine nione magorofa.
Uone magorofa. Hela unayo lakini.
Mimi nimeuza iliki. Nimeuza kokoa mimi. Nimeuza magimbi mimi. Nimeuza mihogo nakosa jela.
Sasa sikia bana, ni Mluguru nikupe habari.
Nini?
Habari zilizo njema. Ukifika pale Posta, gorofa moja kuona 50,000.
50,000. Gorofa moja.
Moja kuliona 50,000.
Mawili 200,000.
Mawili 200,000.
Ah.
Si unazo hela, umeshauza iliki, umeuza miogo, migimbi.
Yaani bila kuchelewesha mimi napitia tu pale kwa mjomba nachukua hela, sisi tunaondoka. Mimi nataka nione magorofa leo leo, ndoto yangu itimie.
Basi hilo swala limeisha, wewe niachie mimi. Usienda kunyoa majembe Kariakoo.
Majembe ya mkono.
Tena ukishafika pale Kariakoo unapanda hadi kwenye gorofa mle unaingia kwenda kununua majembe.
Ndio maduka yako juu ya gorofa.
Yapo juu ya gorofa. Tena unapanda kwa lift.
Lift sasa kwamba napakizwa bure au lift ndo nini hiyo?
Yaani kuna kitu fulani hivi kimekaa, ukiingia unakaa tu chui kenye kienda tu na umeme bu.
Mimi si ndo nakuwa mwenyeji wako, kiongozi wako.
Ndio.
Nifuate mimi unishike shati nyuma.
Ya, basi limeisha.
Ninapokanyaga wewe unakanyaga. Sasa sikia. Ondoka hapa ufukuzie hela nyumbani, kachukue kama ni begi zima weka lete.
Hilo mimi nachukua hela zangu zote, mimi simwachi mjomba, hela za kwangu mimi.
Alafu mjomba wako anavyoonekana mshamba mjomba wako. Kwa nini asikupeleke Kariakoo?
Ndio maana nikasema nitafute vijana wenzangu wale wazee tungesumbuana kuhusu haya maswala. Bana mimi ngoja nikachukue hizo hela sasa.
Haina shida, akachukua hizo hela alafu ije twende Kariakoo, twende tukaone hapo. Lakini ukumbuke gorofa moja 50,000 kuangalia. Haina shida.
Sawa. Alafu mimi nataka hiyo lift sasa iwe ya baridi, hiyo ndo naitaka mimi.
Lift iwe ya baridi. Haina shida, hiyo limeisha kabisa.
Basi sawa.
Okay.